Kiukweli sasa hivi ushindani umekuwa mkubwa sana kwenye upande wa tamthilia, na sasa hivi ukienda kama YouTube utakutana na tamthilia ya mwigizaji huyu ambaye jina lake linazidi kuwa kubwa kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda. Hapa namzungumzia Steve Mweusi na tamthilia yake ya Memkwa, lakini pia huko huko YouTube utakutana na tamthilia ambayo hii inafanya vizuri pia, naizungumzia tamthilia ya Big Boss, tamthilia ambayo ina mambo fulani hivi ya miujiza ujiza, mambo ya kifreemason, mambo ya kichawi, mambo ya kupata pesa. Sasa nimeona watu wengi sana wanazilinganisha hizi tamthilia, wengine wanasema tamthilia ya Memkwa ya Steve Mweusi ni nzuri kuliko ya Clam Vevo Big Boss. Wengine wanasema ya Big Boss ndo tamthilia nzuri zaidi kwa sababu ile inafundisha kuhusiana na maisha, tamaa na vitu kama hivyo. Sasa hili nikasema mimi nalileta kwako wewe ambaye unafuatilia PMTV 2, tumalize leo utata kabisa, tusiweke utimu, tuziangalie hizi tamthilia mbili kama unazifuatilia, lakini pia kama unatazama na unawafahamu, lakini pia kama kuna kitu unajifunza kupitia tamthilia hizi. Ningependa tu umalize utata hapa leo na uniambie ipi ni tamthilia pendwa, ipi ni tamthilia kali kati ya The Big Boss pamoja na Memkwa, kwa sababu tukianza tu kuizungumzia Memkwa, Memkwa ni tamthilia ambayo inahusisha maisha ya watu wazima ambao wameamua kurudi shule na utu uzima wao. Yaani hawa asilimia kubwa, kwa namna ambavyo mimi nimeelewa, ni wale watu ambao hawakupata elimu kipindi cha nyuma, hivyo wakaamua kutumia nafasi ambayo wamepata ukubwani na wakarudi shule. Na kwenye shule hiyo walikorudi sasa, wanapokutana watu wazima ndo heka heka ambapo zinaanzia. Mfano kama hii video ambayo unaiona hapa, huyu ni mbaba ambaye aliletwa na mtoto wake shuleni. Huyu hakusoma kabisa, kwa hivyo akawa ameenda shule kwa ajili ya kwenda kupata elimu, na kama ambavyo nafahamu elimu waga hainaga mwisho. Na alipoenda shule akakutana na watu wazima wenzake, wengine ni vijana kama ambavyo natazama, wengine ni watu wazima, yani wa baba fulani hivi kama yeye mwenyewe, na ukimwangalia mwalimu hapo naye ni kijana. Kwa hivyo ukifuatilia tamthilia ya Memkwa ni tamthilia ambayo inajaribu kuweka kuonyesha watu maisha ambayo wanaishi hususan Memkwa. Na hii kama ambavyo unafahamu, hii ni comedy. Ipo hapa kwa ajili ya lengo la kutufurahisha, kutuchekesha, lakini pia na kujifunza baadhi ya vitu ambavyo maybe kweli vinatokea kwenye jamii yetu huko mitaani, au sio? Lakini pia ukizungumzia tamthilia ya The Big Boss, hii ni tamthilia ambayo imebeba maisha halisia ya ambayo tunayoishi kila siku, na of course haya ni maisha ambayo yapo duniani kote. Vijana wengi wanatamani maisha mazuri, vijana wengi wanatamani mseleleko, na njia ya mseleleko kama ambavyo inafahamika huaga siku zote si njia nzuri. The Big Boss ni maisha ya kweli kabisa ya mtaani ambayo na uhakika we ambaye unaifuatilia kuna namna umeshajifunza. Hii itakufundisha kuwa tamaa sio nzuri, lakini pia ridhika na kile ambacho wewe unacho. Tuambie mpaka sasa, we ambaye unaifuatilia tamthilia ya The Big Boss, ni kitu gani ambacho umejifunza? Kwa sababu mimi kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza. Cha kwanza ni kuto kutamani vya watu, lakini pia tamaa mbaya. Na humu ndani wanazungumzia maisha ya Freemason, wanasema kuwa wao wenyewe wanasema, japo wengine wanasema kuwa Freemason hamna kitu kama hicho, wengine hawaamini mambo hayo, lakini kwenye The Big Boss wanazungumzia kuhusiana na maisha ya Freemason, maisha ambayo unarahisishiwa maisha. Yani unataka pesa, basi itabidi utoe kafara, umtoe mzazi wako ama ndugu yako ama kitu chochote kile ambacho wewe unakipenda, na hivyo ndivyo ambavyo utakuwa tajiri. Mfano Clamvevo aliambiwa hataki kumsaidia mama yake mzazi ama na mtu yoyote yule, lakini yeye sasa hebu imagine mama yako anaishi maisha magumu nyumbani huko kijijini, alafu wewe una pesa na ukienda kumsalimia mama yako unaona kabisa anateseka, lakini masharti yako yanakwambia kuwa huwezi ama utakiwi kumsaidia mama yako. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani maisha ama filamu hii inavyojaribu kutafsiri ama kufundisha watu kuwa jamani, hizi pesa ambazo mnazitaka, pesa rahisi, waga zina njia yake ngumu sana ambayo kwa jicho la kawaida kabisa hauwezi kuona. Kwenye tamthilia hii kuna funzo kubwa sana kwa wewe ambaye unafuatilia, kwa wewe ambaye maybe unapenda mseleleko ama ulikuwa na wazo la kujiunga maybe na Freemason kama kweli hivyo vyama vipo, ama kama ulikuwa na wazo la kwenda kwa waganga washirikina waweze kukuwezesha ili uwe tajiri, swali ni je, utaweza masharti eh? Lakini pia kama unaifuatilia ama kama uifuatilia tamthilia ya Big Boss, basi unapaswa ufuatilie kwa sababu kuna mengi sana kujifunza na mengi sana ambayo yamezungumzwa humu ama yameigizwa humu, na mimi na uhakika 100% kweli yapo kwenye dunia ambayo tunaishi. Watu wanatamani sana utajiri, watu wanataka sana utajiri, watu wanateseka sana na maisha. Inafika hatua kweli wanataka pesa za urahisi ambazo hizi sasa urahisi wake unakuwa mgumu sana. Unaambiwa mtoe mzazi wako kafara, umuue mama yako, baba yako, mtoto wako na vitu kama hivyo. Sasa mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuuliza wewe shabiki ambaye unatazama, tumalize utata siku ya leo. Tamthilia ya The Big Boss na Memkwa ya Steven Mweusi, ipi ni tamthilia kali? Na unaweza ukasema we jamaa vipi, mbona wanapambanisha hizo tamthilia? Ni kwa sababu hawa wawili wenyewe kidesign kama wanabato kwenye mitandao. Huyu anasema mimi nina pesa kukuzidi wewe, huyu anasema mimi nina pesa kukuzidi wewe. So kidesign kama imekuwa kama bato. Kwa hivyo hii bato mtu iendeleze kwenye upande wa kazi zao. Ipi ni kazi bora? Ukiitazama Memkwa ambayo ile inauhalisia maisha ya elimu ya utu uzima, lakini pia ni comedy ndani yake. Lakini pia hapa kuna The Big Boss ambayo hii inahusiana na maisha kiujumla, namna ambavyo watu wanaishi, namna ambavyo watu wanavyotaka pesa za urahisi. Ipi ni bora? Ipi ni kali? Tamthilia nani kali? Steve Mweusi versus Clam Vevo. Hii ni PMTV2, mimi ni Tony Kitozi. Mpaka baadaye, usahau kusubscribe.